Hapa Nairobi.
Na maeneo ya Kitengela yalishuhudia hali ya mshike mshike na vurugu wakati polisi walipokabiliana na mamia ya waandamanaji waliokuwa wamejitokeza kwa maandamano ya Sabasaba. Taharuki ilizidi eneo hilo huku anga za Kitengela zikitanda moshi na vitoa machozi. Ben Kirui anaarifu kuhusu hofu iliyogubika Kitengela huko Kajiado hii leo.
Hali ya taharuki ilianza kushuhudiwa mapema Jumatatu asubuhi katika mtaa wa Kitengela, eneo ambalo limekuwa likishuhudia maandamano yanayogeuka kuwa ya vurugu na ghasia. Ilipofika mida ya mchana, waandamanaji walianza kujitokeza kwa wingi, wakighadhabishwa na taarifa za kuuawa kwa kijana mwenye umri wa miaka 21 Brian Kimutai aliyepigwa risasi na kujeruhiwa kwa wengine kadhaa. Kufuatia tukio hilo, maandamano yakageuka kuwa ya uharibifu, huku hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela ambako majeruhi walikuwa wakipokea matibabu ikishambuliwa, wauguzi na wahudumu wengine wa afya wakilazimika kukimbilia usalama wao.
Kila siku tunauliwa, nini tumekula? Kile tumekula watuambie tuwatolee saa hii. Wenyewe huu ni morio wetu, sawa? Si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu.
Makarao prison. Kidogo kidogo makarao akaanza kupiga risasi ovyo ovyo. Jamaa kwenda kulala chini kidogo hivi akapigwa risasi hapa ya shingo. Na makarao amekuja hapa saa hii wakajaribu kuja kutoa watu hapa, nilikuwa anataka kutoroka na mwili. Lakini vijana wamekataa. Ndio hii marisasi na mwili.
Maafisa wa polisi walifanikiwa kwa muda kuwazuia waandamanaji, lakini hali hiyo haikudumu. Waandamanaji walirejea kwa idadi kubwa zaidi kupitia vichochoro kadhaa, wakikabiliana na polisi, makabiliano yaliyohusisha matumizi ya vitoa machozi na risasi. Polisi zaidi walitumwa, vikiwemo vikosi vya msaada kutoka vituo vya polisi vya Ilbisil, Rombo, Magadi na Kajiado na kudhibiti waandamanaji. Kufikia jioni ya Jumatatu, hali ilikuwa bado tete, huku kukiwa na ripoti kuwa magenge ya watu walikuwa wakivamia wakazi manyumbani mwao, hali iliyozidisha hofu ya kuendelea kwa ghasia jioni hii. Siku nzima ya makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji imeacha athari nyingine katika maandamano ya Sabasaba, ikisababisha uharibifu wa mali na kupotea kwa maisha ya watu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Kitengela, kaunti ya Kajiado.